Yo, wakubwa leo nimewaletea setting nyingine mpya tena. Sasa leo setting nilowaletea ni kuhusiana na network ya simu yako. Kuna wale watu unakuta sana sana Samsung ndo zinasumbuaga. Unakuta mtu amenunua simu ni mpya, alafu anawasha ameweka zake MB, anawasha data hivi, mara yani haiandiki kitu yote au yani haisomi data, inakuwa haifanyi kazi, haisomi. Sasa leo nimewaletea setting. Cha kufanya, ingia kwenye setting yako. Ingia setting yako. Alafu tafuta mahali pameandikwa mobile network, lakini sasa zinatofautiana, lakini yani nenda pale mahali ambapo panakuaga panahusiana na vitu vya line line. Ingia hapo kwenye mahali panahusiana na vitu vya line line. Ukishaingia hapo, njia hapo kwenye simu kabisa, kwenye line yako hiyo ambayo imekuandikia line, ingia hapo hivi. Alafu hapa njoo hapa mahali pameandikwa access point name, pagusi hapo hivi. Sasa ukipagusa hapo hivi utapakuta, unaweza kama simu yako mfano haisomi data, unaweza ukakuta hamna kitu chochote. Lakini sasa kwangu mimi kwa sababu inasoma data na mimi, lakini nataka tu niwafundishe nyie, gusa hiki kialama zinatofautiana, lakini simu kwangu mimi kuna baadhi ya simu utagusa hiki kialama kimeguswa kiko kama msalaba hivi, kwa kamnani kajumlisha. Lakini kuna baadhi zingine za simu utakuta pameandikwa hapo hapo juu add, lakini kagusa kwa kamlama kaalama. Alafu hapo namba 1 kwenye name andika line ya nani na jina la line yako unayoitumia, kama ni Airtel, Tigo, sijui nini, utaiandika hapo. Ukishamaliza njoo hapa kwenye APN, hapo panapofuata pa pili, andika internet. Unaandika zako internet. Ukishamaliza bonyeza huku juu, huku pale pameandikwa huku save, huku palipoandikwa save, isave. Ukisha save kuanzia hapo, ukisha save utakuta kimejiongeza huku, kibonyeze. Tuseme sasa, tuseme kwa sababu siku nani sikukiweka, lakini utakuta tuseme ndio hiki hapa, tuseme kimejiongeza, unakibonyeza. Ukishakibonyeza hivyo unakuwa tayari umeshakiruhusu. Utakuta mahali pameandikwa save au zingine hazina save, unakuta tu kibonyeza, ukishatoka hapo simu yako inafanya kazi. Lakini kivizuri sana unaweza ukazima simu ukawasha, lakini hata usipoamua kuzima ukawasha ni wewe tu. Lakini mimi ninavyoona ni vizuri, njia nzuri labda unaweza ukazima simu afu ukaiwasha tena. Kuanzia saa hiyo utakuwa ukiingia mtandaoni haitasumbua tena. Na naamini umejifunza mengi, lakini usisahau kushare kwa wengine na wenyewe wajifunze. Alafu pia nipe ushirikiano basi, subscribe channel yangu, like, comment, share na wengine pia. Asante. Na pia ucomment kitu ambacho unahisi kinakusumbua sana kwenye simu yako. Kwa sababu nielekeza vitu kuhusiana na simu, unahisi kinakusumbua sana au kinakupaga shida sana, au kuna kitu unataka ukifahamu kwenye simu, ni comment kitu chochote hapo unataka ukifahamu kwenye simu, afu nitumie, mimi nitasoma comment zote na nitatoa video kuhusiana na hicho kitu ulichoki nani unachokitaka. Asante kwa kuangalia video yangu hii na kwa kufungua channel yangu ya Mosp Tech. Usisahau subscribe. Asante, na jina langu naitwa Moses. Asante.